Karibu sana mtazamaji wa Choice Sports TV. Mezani kwetu tunalo faili la Stephane Aziz Ki, nyota huyu kutokea Burkina Faso ambaye amekuwa akifanya vizuri sana Dar es Salaam Young Africans toka alipojiunga na klabu hiyo, lakini msimu huu ukawa ni msimu wake bora kabisa kuliko msimu alioanza kucheza hapa. Mwishoni mwa msimu huu mkataba wake unamalizika na tetesi zikiwa ni nyingi, timu mbalimbali zinahitaji huduma yake. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Falhan Kihamu ambaye ni mtangazaji na mchambuzi wa Clouds Media, yeye ameandika yale ambayo ni maombi ya watu wengi kuhusiana na kile ambacho kinadaiwa kuwa nyota huyo huenda akaondoka mwishoni mwa msimu kutokana na ofa nzito na nono zaidi ambazo zimekuja mezani kwa Yanga, huku bado harakati na jitihada za kumwongeza mkataba zikiwa zinaendelea. Namnukuu Falhan: tumefika zetu altareni vizuri kabisa na wenzangu, tukaagiza chetezo tuanze misa ya kuomba Aziz Ki aondoke Jangwani mwishoni mwa msimu, lakini ghafla ndugu mmoja akashika Biblia akasoma somo la Luka 4 ule mstari wa 12 inasema, imeandikwa msimjaribu Bwana Mungu wako. Basi tukaacha misa na kuondoka zetu, maana ni Mungu wetu huyu tulimwomba Faisal Salum aende Azam, basi akaja Pacome Zouzoua kama mbadala. Tukamwomba Fiston Mayele aondoke, basi Yanga msimu huu imefunga zaidi ya msimu uliopita. Tukaomba Baba Nabi na benchi lake waondoke, akaja Gamondi na wahuni wake hawana huruma kabisa, akaweka na emoji ya kucheka. Basi tumekoma, maana tulichoomba tulijibiwa, ila matokeo ya majibu ni majuto. Maana Biblia inasema kupitia Kumbukumbu la Sheria 28 mstari wa 7, maadui zenu tukiwashambulia, Bwana atawapeni ushindi juu yao. Wakija kuwashambulia kwa njia moja, watawakimbieni kwa njia saba. Mwisho wa andiko la Falhan Kihamu. Alikuwa anamaanisha nini? Tafsiri yake, kuna tetesi ambazo zinahusishwa juu ya nyota Stephane Aziz Ki ambaye kwa mashabiki wa Simba akiwemo Falhan wanatamani sana kumwona nyota huyu akitimka akiwaachia ligi hii kutokana na uwezo wake mkubwa ambao mpaka sasa hivi ikiwa Yanga imecheza michezo 27 ameshafanikiwa kufunga magoli 16 na kuhusika kwenye magoli mengine 6, yaani magoli 22 amehusika katika kikosi cha Yanga ndani ya ligi kuu peke yake, ukitoa michuano mingine ya CAF Champions League pamoja na CRDB Federation Cup. Basi sio maombi mazuri kwa wana Msimbazi, ameandika Falhan ambaye ni shabiki pia wa Simba Sports Club. Una maoni gani juu ya hili ambalo limeandikwa hapa, na je, una maoni gani juu ya kuondoka kwa Stephane Aziz Ki kuiacha ligi ya Tanzania? Je, Yanga wako tayari kuhusiana na hilo? Basi mwendelezo wa ripoti hii utakujia. Cha msingi kaa karibu na Choice Sports TV, mambo yako hapa.